Na kwingineko, mtazamaji, ni kwa wazee wa vijiji katika kaunti ndogo ya Mwea Mashariki wanataka Wizara ya Usalama wa Kitaifa kutekeleza pendekezo la kuwapa mishahara na vifaa vya usalama ili kurahisisha kazi zao. Wazee hao wamesema licha ya wao kuwa katika mstari wa mbele kudumisha usalama katika vijiji, serikali imeendelea kuwapuuza.
Wazee hao wametoa wito kwa serikali kuwapa vifaa vya usalama na mishahara ya kila mwezi ili kuwapa motisha ya kutekeleza shughuli zao vijijini. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Johnson Gitari, wazee hao wamesema wizara ya usalama wa kitaifa imekuwa ikitoa ahadi ambazo zimechukua muda mrefu zaidi kutimizwa.
Sisi iko wakati tunaenda kukamata watu, tunaenda na kamba. Tukikamata mtu na ni ile mwizi sugu, watu wao wanakuja na panga wanakata hiyo kamba ya ng'ombe tunafunganga watu nayo. Tungependa pia tushughulikiwe na pingu hata sisi. Sasa tunafanya kazi tunaambiwa tutalipwa na hao watu. Hao watu community watatulipa na nini? Unaona mtu anakwambia nitakupatia 100 na mko watu tano, mtagawanya 100 watu tano na nini?
Matamshi yaliyoungwa mkono na naibu gavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambiri, ambaye amesema wazee hao wametekeleza majukumu muhimu katika kubuni mbinu mbadala za utatuzi wa mizozo na kwa hivyo wanahitaji kupewa vishawishi vya mishahara.
Devolution should cascade downwards even to village elders. Serikali kuu ifafanue hiyo maneno, wajue village elders watalipwa na national government ama watakuwa wanalipwa na county government.
Haya yanajiri huku wazee wa jamii ya Wakikuyu kutoka kaunti ya Kiambu wakimteua mwanachama mpya kwa kundi hilo la wazee, kuongezea wanachama saba wa sasa ambao wanatoa mwongozo na kutatua mizozo ya ndani kwa ndani katika jamii. Mwanachama huyo mpya ameteuliwa huku ongezeko la mizozo likishuhudiwa baina ya familia na utovu wa nidhamu miongoni mwa vijana.
Boma zinapotea, wasichana wale wanaoana, ndoa zinafunjika sababu watu hawana wazee wa kuwazungumzia.
Ni vizuri sana mmesoma na tumemsomesha. Tukisha msomesha namna hiyo, utamaduni wenu muache kwa msiwache. Kwa maana yake Mswahili husema mwacha mila ni mtumwa na mtumwa ni mjinga, hajui katumwa wapi.
Wazee hao pia wanatarajiwa kutoa mwongozo kuhusu maadili na kitamaduni na historia ya jamii. Yusuf Farah, Darubini.